When we talk against the government, we do not say kwamba William Ruto ni mbaya. We are saying you are doing the wrong thing to the people. Opposition exists to help an errant government. When things are working, nobody will speak against the government. We only speak to point out areas that we think are going bad. Sawa sawa. Tukikosa barabara hapa Saboti tunasema wachaneni na kuweka 20 million kwa makanisa kule Central, leteni barabara hapa Western. Sawa sawa. Kama SHA haifanyi kazi tunasema wacheni kuharibu pesa za wananchi, mkisema SHA SHA na kumbe ni ukora, mnaharibu, watu wanakufa. Tukisema allocation of resources must be equal and equitable, we have a responsibility as a leader for the people. People didn't choose us because we are cowards. They chose us to work for them. I have told Natembeya, change your ways. But when they touch him, we must stand with him. Sawa sawa. So this is a call to the people, leaders. Saa hii wanamnyorosha, they want to impeach him. Wakimalizana na yeye watakuja kwa Caleb. Wakimalizana na Caleb watakuja kwa Were. Alafu mtabaki empty. Si ndio hiyo? Na sisi tunaongea kwa sababu hatuna intelligence. Tuko na intelligence. Tuko na hoteli pale Karen inaitwa Bushmark. Kila wakati Farouk Kibet wanakutana huko na Siyoi na nani, hawa watu wote wale Waluhya ambao wanafanya kazi kwa broad based. Wanapangia Natembeya, wanapangia Caleb, na tunapata intelligence. Hati huyu kijana Caleb amekataa kufanya na serikali, tutamtoa aje hapa Saboti? Bwana, mimi nawaambia huyu ni Caleb wa Biblia, si rahisi. I'm not a member of DAP. Sawa sawa. Mimi niko tu huku nje nahangaikanga tu peke yangu. I don't do tenders in county government. You will never see my name there. But when they touch on one of your own, and there is a priest of Lutheran in German during the Nazism, wakati wa Nazi Revolution, kule walikuwa wanaua watu kama Holocaust. Wakati alikuwa anaitwa nani? Ule Hitler. Hitler aliua Majerumani milioni 1. Kulikuwa na pasta kama huyu bishop, alikuwa alishikwa akaenda korokoroni. Wakati alirudi alisema kwamba anakuwa anaitwa Martin Niemöller, a Lutheran pastor, na akaambia Wajerumani, you know it will come a time when there'll be nobody to stand for you. Because alisema they came for the socialists, they came for the communists, and you said, I'm not a communist, and you sat down. Then they came for the trade unionists, and you said, I'll not help because I'm not a trade unionist. Then they came for the Jews. You said, I'm not a Jew, I'll not be there. Then they came for you. There is nobody to help you. There were nobody to help you. So I'm calling upon the leaders of Western that they have come for Natembeya. You are saying you are not a Tawe. You are saying you are not a Trans Nzoian. You are saying you are not a Luhya. You are saying you are not an opposition leader. Wait until they'll come for you. When all these people have gone, you must learn to stand with one of your own.
Amen.